Tu. Kesi ya aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam anafahamika kwa jina la Christian Makonda. Mpenzi mtazamaji, kama unakumbuka ilikuwa imetajwa wiki iliyopita. Sasa leo hii imetajwa upya tena. Sasa wanakuambia mahakama ya hakimu mkazi wa wilaya ya Kinondoni imekubali maombi ya upande wa waleta maombi katika kesi namba 1 ya mwaka 2022 iliyofunguliwa dhidi ya aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Bwana Paulo Makonda kutafutwa kwenye kazi yake ya Dar es Salaam na kijijini kwao Koromije Misungwi mkoani Mwanza. Katika kesi hiyo, wakili wa upande wa serikali Dennis Makakala anawawakilisha DPP pamoja na DCI, huku wakili Jerome Kisherere pamoja na wakili Hekima Mwasipu wakimwakilisha Saidi Kubenea. Wakili Kicherere ameeleza mbele ya mahakama kwamba ameshindwa kumpata mjibu maombi namba 3 ambaye ni Christian Paul Makonda. Yani hakimu huyu wakili Kicherere amesema kwamba mbele ya mahakama kwamba ameshindwa kumpata Bwana Paul Makonda ambaye ndo mjibu maombi namba 3. Wakili akaendelea kueleza kuwa alikokuwa anakaa maeneo ya Masaki jijini Dar es Salaam amehama, na pia amepata mawasiliano yake ya simu ambayo ni namba ya simu ni 0683009009. Vile vile namba hiyo haipatikani, na kutokana na hivyo ameomba mahakama kuwapa hati ya wito ili waweze kumtafuta kwenye maeneo mbalimbali, na hivyo na hiyo ni kwa mujibu wa kifungu cha namba 103 cha sheria ya mwenendo wa makosa ya kijinai. Aidha, wameomba kupewa hati za wito moja watapeleka alipokuwa akifanya kazi kwa mara ya mwisho, yani kwa ofisi yake kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Nyingine ipelekwe kwenye nyumba aliyokuwa anaishi kwa mara ya mwisho, na nyingine ipelekwe kwenye maeneo anayotembelea mara kwa mara kwenye duka la Horzal Pharmacy pale Morocco. Aidha, barua nyingine ya wito iwekwe katika uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Nyerere, nyingine ipelekwe bandarini, huku nyingine ipelekwe Koromije Misungwi mkoani Mwanza, na ya mwisho ipelekwe kwenye gazeti moja la Kiswahili na jingine la Kiingereza. Lakini baada ya ombi hilo, hakimu ambao anaisikiliza kesi hiyo amepangua hoja hizi hapo na hayo maombi ya wakili wa Kubenea, na amependekeza tu ombi hili hapo la kumtaka Bwana Makonda afike mahakamani basi lipelekwe kwenye gazeti la moja la Kiingereza na jingine la Kiswahili, pamoja na kwenye ofisi ambayo alikuwa anafanya kazi yaani ofisi ya mkuu wa mkoa, pamoja na nyumba aliyokuwa akiishi zamani. Tukiwa bado tuko mahakamani, kama unakumbuka sakata lile la wale askari 7, mpenzi mtazamaji, waliofanya mauaji ya mfanyabiashara kule Mtwara, basi askari 7 hao wa polisi ambao wanatuhumiwa kwa mauaji ya mfanyabiashara wa madini mkoani Mtwara Musa Hamisi wamepandishwa kizimbani leo katika mahakama ya hakimu mkazi Mtwara, huku ulinzi wa polisi ukiwa umeimarishwa ndani na nje ya mahakama hiyo. Waliofikishwa mahakamani ni mratibu wa polisi Gilbert Karanje, mkuu wa upelelezi wa wilaya ya Mtwara, anakuambia msaidizi wa polisi Charles Onyango, mkuu wa kituo cha polisi Mtwara, pia mratibu wa polisi msaidizi Nicholas Kisinza, mkuu wa kikosi cha intelijensia na jinai mkoa wa Mtwara, mkaguzi wa polisi John Msuya, mganga mkuu wa zahanati ya polisi Mtwara, mkaguzi wa polisi msaidizi Marco Mbutwa, mkaguzi wa polisi Shirazi Mkupa na Koplo Salimu Juma Mbalu. Hakimu mfawidhi wa mahakama hiyo Lugano Selebele ameahirisha kesi hiyo hadi Februari 22, 2022 itakaposikilizwa tena. Tukija kwenye siasa kidogo, nakwambia Rais Samia, kwa kazi ambayo umeifanya katika mkoa wa Mara kwa muda wa siku 4, Na kazi ambayo umeifanya kwa Tanzania nzima kwa muda wa miezi 10 tangu ulipoapishwa, kama ingekuwa ni mtihani umeshashinda darasa, daraja lako halina mashaka, na wale waliodhani kuwa kuna mashaka wataendelea kupungua hatua kwa hatua. Maneno hayo yametamkwa na huyu waziri wa zamani, mpenzi mtazamaji, ambaye anafahamika kwa jina la Mzee Wasira. Ameendelea kumwambia Mama Samia kuwa umetembelea mkoa wa Mara, umetupa heshima kubwa katika kuleta sherehe za miaka 45 ya CCM katika kumwenzi Mwalimu Nyerere ambaye tangu amezaliwa atatimiza miaka 100 mwezi Aprili 13. Nazo habari umepewa maombi ya kuendeleza ujenzi wa chuo kikuu cha Butiama kwa ajili ya kumwenzi Mwalimu, na naambiwa umetupa matumaini katika kuanzisha chuo kikuu hicho. Mheshimiwa Rais, kuna bandari ya Musoma ipo kwenye ilani, naomba nikukumbushe bandari hii, bandari ile isaidie kukuza uchumi wa ajira, amesema Mzee Stephen Wasira mbele ya Rais Samia siku hiyo ya juzi alipokuwa akiongea mbele ya Rais Samia. Pia ameendelea kusema kwamba nitumie nafasi hii kwa kama mtu mzima na kiongozi wa siku nyingi katika mkoa wa Mara kukupongeza Rais Samia na kukuhakikishia kwamba wananchi wa Mara kwa kazi unayofanya wanakuunga mkono kabisa. Na wale wanaosema wanaotaka urais 2025, mimi na washauri wasubiri, kwa sababu kwa utamaduni wa CCM kama una rais aliyopo ofisini huwa hatumpingi, tunampa nafasi amalize kipindi cha awamu hiyo ambayo huchukua miaka 10. Kama una umri mkubwa unafikiri ikipita miaka 9 utazeeka, basi acha, kwa sababu hatuwezi kuwa na marais wote. Mimi niliutaka urais, sasa hivi siutaki tena kwa sababu umeshanipita sasa, na wanakuja wengine sasa kama wewe una miaka mingi na una mashaka kama usipopata mwaka 2025 utachelewa, ni bahati mbaya. Amesema Mzee Stephen Wasira mbele ya Rais Samia. Tukimalizia na habari hii hapa njema na nzuri kabisa kutoka katika jeshi la polisi ambalo wanatuambia watu 22 mbaroni kwa mauaji pale jijini Mbeya. Kufuatia kuwepo kwa wimbi la matukio ya mauaji jijini Mbeya, jeshi la polisi mkoani humo limewatia nguvuni watu 22 kwa tuhuma za kuhusika na vitendo hivyo, huku ikitoa mwelekeo wa namna ya kumaliza matukio hayo. Hivi karibuni kumekuwepo na matukio kadhaa ya mauaji yakiwamo ya aliyekuwa mwalimu mstaafu Edward Ndonde aliyeuawa na mwanae Musa Edward Januari 12, Justini na Mwinga aliyekuwa mwenyekiti wa mtaa wa Hasanga naye aliuawa na watu wasiojulikana Januari 31, huku Gloria Kibira aliyekuwa afisa ustawi mwandamizi aliyekutwa amenyongwa nyumbani kwake Februari 3 mwaka huu. Akizungumza na waandishi wa habari Jumanne Februari 8, kamanda wa jeshi la polisi mkoani Mbeya huyu mzee Matei amesema kwamba katika operesheni na msako mkali uliofanywa maeneo mbalimbali jijini humo wamewakamata watuhumiwa hao kwa makosa ya kuhusika na matukio hayo.